Wakili wangu tumetoka sasa hivi kwa ofisi ya RCO ambako tulikuja kwa ajili ya kurekodi maelezo yangu, na nimerekodi maelezo yangu, wenzangu wanamalizia. Tulikuwa watu 6 jumla. Tunakamilisha maelezo. Mimi nimekamilisha ya kwangu. Kwa wale ambao hamfahamu tuhuma ni kukusanyika bila kibali, na nimeziandikia maelezo hizo mbele ya wakili wangu. Na kama mnavyofahamu, tangu jana jioni tuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tunasubiri hizo hatua zingine ziendelee kama zitakuwepo.
Labda utuambie, tangia ukamataji mpaka leo hii mahojiano, kuna changamoto zipi ambazo umezipata?
Kwa mtu ambaye amekamatwa mara nyingi kama mimi, hii wala haikuwa shida. Walinikamata, sikulala ndani. Mara nyingi huwa nikikamatwa nalala ndani. Mara hii sikulala ndani, na polisi tangu waliponikamata mpaka sasa hivi hawajanifanyia chochote ambacho unaweza ukasema si kizuri. Polisi wamekuwa wastaarabu sana katika process yote ya tangu nilipokamatwa jana.
Kwenye mahojiano hasa ni nini ambacho alikuwa anakuhoji kwa undani?
Wanasema kwa nini niliziba barabara, na nimesema nimekuta barabara imeshazibwa na watu wasiokuwa na uniform, wasiojulikana. Nikawauliza, nyie kina nani? Wakasema sisi maaskari, vitambulisho a, majina a. Mnasemaje? Wewe huendi Ngorongoro, huna kibali. Kaambia nyie mapolisi, tangu lini mnatoa vibali vya kuingia Ngorongoro? Ondokeni hapa. Ndio kilianzia hapo. Baadaye nikaona wanataka kupiga watu, nikaambia watu kaeni. Kwa nini watu walikaa ili tujiokoe. Sasa wao wanasema tumeziba barabara. Kwa ndio maelezo niliyoyatoa jamani.
Labda kumekuwa na tetesi kwamba hii kamata kamata imekuwa ni kwa ajili ya kuzuia au kufinya, kufifisha mikutano unayoendelea nayo, hususan mkutano wa Karatu. Je,
Lengo ilikuwa kuzuia mkutano wa Ngorongoro. Lengo lao tusiende Ngorongoro. Kwa sababu tukienda Ngorongoro itakuwa kazi ya kuwaondoa wananchi 100,000 na ushee itakuwa ngumu sana. Kwa lengo la kutuzuia ilikuwa ni hilo tu, tusiende Ngorongoro. Na kama ambavyo nimesema, Ngorongoro sio gereza na Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Kwa hiyo wafanyalo wanalolifanya wanafanya kazi bure, hawatafanikiwa. Tutaenda Ngorongoro.
Naam, baada ya mahojiano hayo sasa, mahojiano ya leo, umeingia upepo au msimamo wako ukoje?
Ngoja tukajipanga.
Na mikutano yako ya Karatu hususan.
Na nini ambacho kitafuata sasa?
Ni hivi, mikutano ya Ngorongoro na Karatu ilikuwa ya kumalizia wiki mbili za mikutano, kama mnafahamu tulikuwa kwa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo ilikuwa ni mikutano ya kumalizia tukajipange. Haikukamilika hii mikutano mitatu minne ya mwisho. Tunaenda kujipanga, tunaenda kupumzika, tunaenda kurecharge, halafu tutarudi, tutakuja kanda ya kaskazini, tutaenda Ngorongoro, tutaenda kila mahali, tutafanya mikutano, tutazungumza na wananchi wa Ngorongoro. Vinginevyo huyu rais na serikali yake atuambie anaficha nini Ngorongoro, ni madhambi gani hayo aliyoyafanya Ngorongoro ambayo hataki nchi yajue na dunia yafahamu. Lakini tutafanya mikutano Ngorongoro.
Baada ya mahojiano kuna masharti yote wamewapa?
Mheshimiwa, naomba kuuliza swali. Kama upatikanaji wa kibali cha Ngorongoro ilikuwa ni tatizo, utakuwa unatumia njia gani ili tuweze kupata kibali cha wewe kwenda Ngorongoro? Kwa sababu tangia juzi wananchi walikuwa wanasumbuliwa sana na wamama wamepigwa, na jana pia walipigwa kwa sababu walikuwa wanasubiria, walifikiria utaenda.
Utatumia njia gani ili kuhakikisha kwamba ile azma yako utatimiza ya kwenda Ngorongoro?
Huo mto tutauvuka tukiufikia. Vibali vinatolewa na mamlaka ya Ngorongoro, havitolewi na jeshi la polisi. Mimi nimezuiliwa na wakati tunakwenda mahali tulipokuwa tumezuiliwa pale, tayari tulikuwa tumepewa vibali vya watu 14 na magari mawili, vibali vingine vya watu 15 na magari matatu, 17, yes.
Na mshaanza kupata
Tulikuwa tunaenda kuvichukua getini, ndivyo tulivyoelekezwa. Sasa tukufika getini, unanifahamu? Tukazuiliwa getini. Lakini ni hivi, tumezuiliwa huku karibu na Karatu.
kabla ya geti.
Ni hivi, Ngorongoro sio wafungwa na Ngorongoro sio gereza wala sio kambi ya jeshi. Kwa hiyo itabidi watueleze tu ni madhambi gani wameyafanya, wanataka kumuuzia Ngorongoro nani? Wanataka kuiuza Ngorongoro kwa nani? Ili tujue. Je, ni wale Waarabu marafiki zake? Haya majibu lazima tutayapatia Ngorongoro. Watu hawataondoka Ngorongoro bila rabsha kubwa sana ndani ya nchi, ndani ya Ngorongoro na duniani. Hamjasikia wazungu wanaleta wabunge kuja kwa nani? Kutembelea nani? Hii habari itakuwa kubwa, huyu mama atachafuka,ATAnuka. Oh. Haya, tutaonana.
Mheshimiwa, wamekwambia urudi tena hapo polisi
Niko nje kwa dhamana mpaka mwezi ujao.
mpaka lini?
Kwa hiyo mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Sasa dhamana ya mwezi mmoja nafikiri ni sawa sawa tu. Si ndio utaratibu wenyewe?
Je, mheshimiwa, utakuwa na ripoti?
Kishatiwa
Utakuwa na ripoti polisi?
mwezi mmoja bwana.
Mwezi mmoja ndio nakutakuja.
Mwezi mmoja ndio tutaonana.
Sawa sawa sawa.
Haya, nawashukuru.
Haya, asante.